Barikiwe kwa furaha. Ninamtukuza Mungu Baba kuwaona mkiwa naimba kwa furaha kubwa kabisa. Leo tunazungumzia makazi ya Mungu Baba akiwa na uzao wake. Mkono wa kulia sio wa kushoto. Ubavu wa kulia sio wa kushoto. Maana majira zote saba Ufunuo aling'ang'ania kwamba alitoka upande gani? Jamani, huwa hamsomi kitabu. Yeye anasema alitoka wapi? Ndio maana mkiuliza mnasema anajua yeye tu. Sisi hatujui. Utafikiri nyinyi hamsomage kitabu hiki. Ngoja nimuulize na Zaidi bwana. Na Zaidi, hebu mpe mic atuambie. Yule kule nyuma amekaa nyuma. Imeandikwa kwamba mwanamke alitoka wapi?
Imeandikwa kwamba mwanamke alitoka ubavu wa kushoto.
Sawa, basi hapo imeandikwa kabisa, wala sio uongo, imeandikwa. Mwanzo ngapi? 2. Mstari wa ngapi? Nyie. Hata FC hajasema. Ese, nyie. Kumbe kitabu hiki hamsomi kabisa. Au kwa vile mmehama. Yeah, acheni kunidanganya wala. Bwana Mungu akamletea Adam usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Ni mkono upi ambao unaonekana hauna nguvu kuliko mwingine? Kwa sababu unaonyesha kuna kitu kilitoka hapo. Huo ndio maana yake. Nani amewahi kuingia kwenye cockpit ya marubani? Zile ndege kubwa ambazo rubani lazima awe na msaidizi. Hakuna aliyewahi kuingia pale akaona. Yaani zile ndege kubwa rubani lazima awe na nini? Na msaidizi. Anakaaga wapi msaidizi? Ndio. Anaitwa left, tena amemalizia hapa Genesis. Anaitwa lieutenant. Kwa sababu lazima akae wapi? Kushoto. Msaidizi anakaa wapi? Kushoto. Huo ndio utaratibu wa majira ngapi? 7. Leo ndio tunahama. Yaani unakubali ukubali, lazima tuhame. Kwa sababu ukibaki kushoto utapata shida. Hutakula wala hutakunywa. Sasa hutaki kula, hutaki kunywa, basi wahamie kulia, kwa sababu ya Zaburi 45 ule mstari wa 6, lakini natafuta wa 9. Unajua tumevaa pete mkono wa kulia, lakini shida hatukai kulia. Matendo ni ya wapi? Ni ya kushoto, sio ya kulia. Ila pete tulikubali tukavaa. Sasa leo na matendo yao ya wapi? Ya kulia. Hapo ndipo sasa Mungu Baba ataachilia yale aliyokuja nayo. Naona mmepoa poa, lakini mtachangamka. Mimi nimekuta mna furaha, sijui kwa nini mnapoa tena sasa. Kiti chako cha enzi Mungu Baba ni cha milele na milele. Fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Huyo ndio Mungu Baba huyo. Kwa hiyo Mungu Baba, Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako. Lakini lazima ukae wapi? Kulia. Mavazi yako yote hunukia manemane na udi na mdarasini. Katika majumba ya pembe vinubi vimekufurahisha. Binti za wafalme wamo miongoni mwa akina bibi wako wastahiki. Mkono wako wa kuume amesimama malikia.
Mkono wa kuume. Ndio kanisa hilo. Sasa wakati ule ilikuwa ni unabii, leo ni halisi. Leo ni halisi, na matendo lazima yawe halisi ya kulia. Yaani majira zote kanisa lilikuwa wapi? Kushoto, kwa kisingizio cha kibiolojia kwamba ukihesabu mbavu za kushoto ni chache kuliko za kulia, kwa kuwa Mungu Baba alichukua. Sasa naomba kwanza tushukuru kuyasimamisha hayo makazi ya upande gani, halafu tutahamia hapo. Sasa hatuhamii hapo kwa kujieleza tu au kwa kutaka tu, ni kwa vitendo. Ni kwa nini? Ni kwa vitendo. Yaani matendo yako yote leo yatabadilika. Hata kama ulikuwa hutaki, kama unataka uishi maisha mazuri, utahamia wapi? Kulia. Na utatenda kulia. Kama ulikuwa utoi matunda, leo utatoa. Wanaotoa matunda vizuri wanaishi kulia. Wanaotoa kwa kusuasua wanaishi kushoto. Sasa huko nyuma kwao tulisamehewa, ukawa unaona unaishi tu wala hamna shida hata kama hutoi matunda. Ila kuanzia leo usipotoa viwavi. Kweli sio kwamba nawatania, maana tutahama sasa. Tutatoka kushoto tutahamia wapi? Ngoja nikwambie nilichokiona leo cha ajabu kweli. Leo nikiwa na amka, nimeona mabinti watatu nao wafahamu, ila wameshaolewa. Ndugu yao amelala, na yeye nilikuwa namfahamu. Sasa wakaja wakanisalimia wakiwa hawajachukia, wanatabasamu. Nikauliza mdogo wao, wewe ulikuwa wapi? Akasema nilikuwepo. Sasa nilikuwa nagawa andazi. Nikagawa andazi, yule wa mwisho nikampa kipande, akakataa. Alipokataa nikasikia sauti inasoma Yohana 1:1-5. Sauti kabisa inasoma, ila haionekani, iko inasoma. Wewe nikusomee. Yohana ikawa inasoma kwenye ono. Yohana 1:1-5. Sikia. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Nafsi ngapi hizo? Mwanzo ni nafsi, neno ni nafsi, Mungu ni nafsi. Nirudie kusoma. Hapo mwanzo ni nafsi kabisa, kulikuwako neno, ni nafsi nyingine inajitegemea. Naye neno alikuwako kwa Mungu, ni nafsi nyingine. Naye neno alikuwa Mungu. Kulikuwepo na Mungu, huyo neno alikuwa kwa Mungu, lakini huyo neno pia ni nani? Ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Umesikia tena hiyo? Kama vile kuna mchanganyiko mchanganyiko, lakini imeandikwa hivyo makusudi. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, wakati yeye alikuwa Mungu, alikuwa mwanzo. Umesikia? Nianze mstari wa kwanza usikie tena. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mungu wangapi sasa? Nadhani mmeanza kuelewa. Sasa waandishi hapo walichanganyikiwa, hawataki kuandika kwamba alikuwepo Mungu Baba kabla ya mwanzo. Sijui umenielewa? Alikuwepo mwanzo, neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Halafu mstari wa pili sasa, huyo mwanzo naye alikuwa kwa Mungu. Sasa huwezi kumuita tena Mungu, huyo ni lazima awe Mungu Baba.
Aliyekuwepo kabla ya mwanzo. Umenipata mpaka hapo? Leo utanielewa tu, hata kama unajifanya kutoelewa utanielewa tu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Sasa hataki kumtaja. Ngoja utasikia sasa. Ndio hapo kuna mchanganyiko unaochanganya wahubiri hapa, wakitetea kwamba hakuna zaidi ya neno. Sijui umenipata? Wakisema hakuna zaidi ya neno. Lakini ukisoma hapa utaziona ziko nafsi nyingi tu, ila zote zinajiita Mungu, lakini kuna ambaye ni zaidi yao. Ukisoma vizuri pia. Sawa? Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Sasa yule alipokataa kipande cha andazi, nikamuuliza hivi, unakataa kwani wewe ulikuwepo kabla ya Mungu Baba? Ndiye akayeyuka. Yaani ni kilichosababisha aache mashindano. Nilipomuuliza, wewe unakataa, ulikuwepo kabla ya Mungu Baba? Ndiye akafanyaje? Akayeyuka. Naona likaisha. Walikuja wakiwa wangapi? Watatu. Na mimi niliwahi kukucholea nani, sijui kama una mniletee sasa ile nani, letee kweli, niletee kile kibao hapa niwaonyeshe, niwafundishe kwa vitendo waone kinacho. Unahamaje leo? Unatokaje kushoto kwenda kulia? Na mistari umeiona. Ngoja niandike kwanza hapa. Narudia pale pajana. Kaa basi. Yohana wa kwanza 5:8. Sawa? Baba. Sawa sana nani nimesema? Moyo. Lakini na yeye ana nini? Roho. Nafsi na nini? Na moyo. Mstari namna hii. Halafu neno ambaye nimekwambia nini? Nafsi. Na yeye ana roho, Ana nafsi, ana nini? Ana moyo. Halafu roho. Nikakwambia huyu ndio roho kweli kweli. Na yeye amegawanyika mara ngapi? Mara tatu. Roho, nafsi, moyo. Nikakwambia kwamba kuanzia kwa kerubi mpaka kwa miaka 1000 walitawala nani? Neno na nani? Na roho. Ikimaanisha wokovu wa nini? Wa roho na wa nini? Na wa nafsi. Majira hii ndo wokovu wa nini? Wa moyo. Ikimaanisha nani? Baba. Mpaka hapo tuko pamoja. Sasa ubishi uliopo, wanasema hakuna zaidi ya nani? Ya neno. Ndio maana hiyo Yohana ngapi tumesoma? 1:1 mpaka 5. Ikimaanisha kila kitu kilifanyika kwa nani? Huyu hawamtambui. Ndio mahubiri yote ya majira saba yalivyo. Naeleweka? Mahubiri yote ya wainjilisti na walimu hawamtambui nani? Bali nani? Ikimaanisha yeye ndiye aliumba kila kitu. Mpaka hapo tumeelewana. Ndio maana hii Yohana nasema hapo mwanzo alikuwepo nani? Neno. Hawasema alikuwepo Baba, kwa sababu Baba ni kabla ya mwanzo. Neno alikuja baada ya mwanzo. Kwa sababu mwanzo ni ufunuo na mwisho ni ufunuo. Na kabla ya mwanzo alikuwepo nani? Jamani, mnaniona hapa? Neno anaanzia wapi? Hapa majira ya ngapi? Au msogee. Si mnaelewa?
Yaani neno ameanzia kwa nani? Kwa kerubi. Ndio huyu huyu yuko kwa nani? Kwa Ada. Ndio huyu huyu yuko kwa nani? Kwa Musa, kwa Elia Mtishbi. Akaja kujitokeza kwa nani? Kwa Yesu. Ndio huyo huyo alikuja ndani ya Elia, lakini hawakubali. Sawa? Hata miaka 1000 alimhubiri huyo huyo. Naeleweka? Lakini kabla ya kerubi huwaoni watatu? Wanaonekana hawaonekani? Na kabla ya hawa tunaona mto usiovukika, tunaona mlima wa asili, vitasa 7, komeo. Lakini kabla ya hawa yupo anaitwa nani? Baba. Kuna kitu hujawahi kufundishwa, ila unasemaga sijui, anajuaga yeye tu. Jamani, acheni mambo hayo. Na vyote mistari huwa nawaonyesha. Sasa hawa wote 1 mpaka 7 walikuwa upande gani? Mbona mnaogopa? Ndio. Hawa 7 walikuwa wapi? Kushoto. Makazi ya Baba ndio yako wapi? Kulia. Na kitabu kinasema malikia lazima asimame wapi? Kulia. Malikia ni kanisa. Leo utaenda kulia. Sasa sikia. Hapa kuna moyo wa roho, sawa? Na kuna moyo wa nani? Wa nafsi. Tulisema hivi, ukisoma katika Wakorinto wa kwanza 15:44 mpaka 54, sawa? Kuna mwili wa roho na mwili wa nini? Wa asili. Sawa? Na pale kuna miili mingapi? Mitatu. Mwili wa asili, mwili wa roho na mwili usio haribika. Mauti ya asili na mauti gani? Aisee, kweli tunahama haraka haraka ni? Na vitabu mnavyo jamani. Mauti ngapi ziko pale? Zitaje. Naam. Ya asili, ya roho na isiyo haribika. Iko imeandikwa kabisa. Na hicho ndicho theolojia ilificha, ingawaje kimeandikwa pale. Mnanisikia vizuri? Wokovu ulioanza ni wa nani? Ni wa roho. Kuanzia kwa kerubi mpaka kwa nani? Kwa Yesu. Kwani Yesu aliponyakuliwa walisema nawaachia nani? Roho. Na nyinyi mmezaliwa mnakuta wokovu wa nani? Wa roho. Maadui wakajificha wapi? Kwenye nafsi. Elia akaja na wokovu wa nini? Wa nafsi. Alipokuja na wokovu wa nafsi, maadui wakajificha wapi? Moyo. Lakini sio moyo wa Mungu Baba. Naeleweka? Hiyo lazima ujue. Baba alipokuja ndiye amekuja na wokovu wa nini? Lakini sio moyo wa nafsi wala wa roho, ni moyo wa moyo. Naeleweka? Ndio hapo mauti tatu zimefanyaje? Zimefutika. Maana Paulo pale walishindwa kufuta. Ndio anaandika katika Wakorinto wa kwanza 15:26 kwamba atakaye meza adui wa mwisho ni nani? Ni Mungu Baba. Maana yeye amekuja na wokovu wa nini? Wa moyo. Huu hauwezi kufikiwa kwa sababu neno na roho, nafsi na roho vilitawaliwa na nani? Na ufunuo. Ila hawezi kumtawala Baba. Sawa. Kinachosababisha Kilichokuwa kinadondosha hata waliotumwa ni nafsi ya kahaba ndani ya kanisa, lakini haiwezi kumfikia Baba. Ndio nimewahi kusema kila wakija huwa nawaona. Naeleweka? Kwa hiyo basi, moyo wa neno Mungu Mwana, sawa? Moyo wa Mungu Mwana na moyo wa Mungu Roho ulikuwa mikononi mwa nani? Mwa ufunuo. Huo ndio umetumika kutengeneza dunia unayoiona. Maana hizi nafsi mbili zilifanyaje? Mbona mnajifanya kama hamjui? Zilitekwa ndio. Kwani kitabu sikimeandika? Kwani utapelekwa mahakamani? Uliandikwa wewe? Uliandika kitabu wewe? Kitabu ndio kimeandika Mungu Mwana, Mungu Roho. Alitekwa na nani? Na dunia. Ndiye ametengeneza hayo maendeleo mnayoyaona. Kwa nini? Kwa macho. Zilikuwepo mashine za kumsoma nani? Mungu. Unaweza ukamsoma Mungu, sio Mungu Baba. Naeleweka? Maana unamsoma Mungu kwa kuwa mashine yenyewe imetengenezwa kwa material ya nani? Ya Mungu. Hizo nafsi tatu nilizoona zikija kushindana, ina maana kwamba zilitaka zishindane na nani? Kwa kuwa walijua leo kanisa linafanyaje? Linahama, linaingia kulia. Kwa hiyo majira saba hizi nafsi ya tatu na nafsi ya pili ilikuwa wapi? Kushoto, sema. Na umesikia kitabu kinasema aliyeumba ni nani? Na ni nani? Naeleweka? Kwa hiyo wakisema aliyeumba ni Mungu sikatae, kwa sababu kitabu kimefanyaje? Kimeandika. Maana Mungu Baba alikuwa mbali akisubiri majira hii. Nimeeleweka? Kuna aliyechanganyikiwa? Sasa nauliza, ukiona husikii kutoa matunda uko wapi? Ukiona husikii kutoa supu uko wapi? Ukiona husikii kupeleka ripoti kwa moja, na kuonyesha namna ya kujua uko wapi. Leo tunahama kwa sauti ndogo hivyo, kwa sababu kilichotuchelewesha kupokea yale ambayo Mungu Baba amekuja nayo ni kwa kuwa tuling'ang'ania wapi? Kushoto. Ila Malikia anakaa wapi? Kulia. Ndio moja. Ukiona unajisikia kuwaogopa hawa kwamba watakusema vibaya, ujue na wewe wamekuvutia kushoto. Hawa wasije wakanisema kwamba mimi mkali, ngoja nikawapambanishe na baba mwenyewe. Ujue hapo, ujue wamesha kuvuta na wewe. Sasa leo na wewe unahama. Sawa. Ukiona umekuja na mgeni akasema, bwana hapa ili upone inabidi nikupeleke kwa baba mwenyewe bwana. Hapa bwana makuhani hawaaminiki kabisa. Labda kidogo moja, labda. Ujue uko wapi? Kushoto. Ndio namna ya kujua uko upande gani. Leo tunafanyaje? Kwa sababu huyo mgeni uliyekuja naye hata wewe una uwezo wa kufanyaje? Kumhudumia. Unaona sasa mmepoa tayari. Hata wewe una uwezo kumhudumia. Da moja, ukuomba kule mahakama kuu, wakafurahi kabisa, wakajua kuhani ametutembelea. Supu hawajakupa.
Unaona sasa. Kwani ule mtamtamu sio supu ile? Wewe unafikiri supu ni nini? Jamani, unaamini na wewe unaweza kuhudumia mgeni? Mbona hamchangamki? Kwa sababu sisi wote hapa tunatakiwa sasa hivi tujione ni watenda kazi, tukisubiri wageni kuanza kuja sasa hivi. Sawa au sio sawa? Yaani wale wote unaofanya nao kazi, unaofanya nao biashara, unatakiwa waone ni wageni wanaotakiwa kuja wapi? Kanisani, ambao watahudumiwa na wewe. Hapo utajua umefanyaje? Umehama. Kwa hiyo hapa wema na wabaya tulikuwa tunafanyaje? Tunachangamana. Sijui nimeeleweka? Katika kipindi cha wokovu wa roho na wokovu wa nafsi, kabla ya wokovu wa moyo, wema na wabaya tulikuwa tunachangamana. Lakini sasa tunapohama ni kipindi cha kutengana. Kwani ukienda airport kusindikiza, ukafika pale pameandikwa departure, na wewe umesindikiza, unaingia kwenye ndege? Anaingia tu msafiri. Haya, Genesis nisomee pale palisema atatenga mbuzi na kondoo. Isogeze tena. Soma, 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 soma.
Mathayo 25 kuanzia 32. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, na atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale waliokaa mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Mungu Baba, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika nguo, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapojibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona ni mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu na kuwaambia, amin nawaambieni, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Sasa hapa kuna mtego katika uandishi. Hapa wahubiri wote walikuwa wanajua anayezungumzwa hapo ni Yesu. Ni sawa sio sawa? Wale mliopitia kwenye madhehebu ya kilokole, si mnajua hivi? Wote tulijua anayezungumzwa hapo ni nani? Ni Yesu. Kumbe Yesu ni nani? Kumbe anayezungumzwa hapo mwenye uwezo wa kutenga kondoo na mbuzi ni nani? Aliyeleta wokovu wa moyo. Hapo ndipo mahubiri hayakuweka sawa, lakini kwa makusudi, sio kwamba walikuwa hawajui. Jambo la pili, si kwamba hawa wanaotengwa kama mbuzi hawatoi vyakula wala fedha. Wanafanyaje? Wanatoa, lakini anayemiliki moyo wake ni nani? Kwa sababu anatoa kwa nia ya kukuibia. Sasa kwa kuwa ametoa kwa nia ya kukuibia, sio msaada huo. Kwa kilugha wanasema hivi, when you give, What is your motive behind? Kwa kilugha. Maana Kiswahili sasa hivi ndio lugha. Kiingereza ni kilugha. Sawa. Yaani ni hivi, maana yake ni kwamba unapotoa nia yako ni nini? Kwa sababu Mungu Baba anaangalia nini? Nia. Moyo, lakini nia ya nini? Ya moyo. Maana hata nafsi na nini? Ina nia. Lakini hapa Mungu Baba anaangalia nia ya nini? Ya moyo wake yeye. Sio nia ya hizi nafsi mbili zilizofanyaje? Zilizotekwa. Nikuulize, wewe una mashirika ya misaada kama Ulaya? Una mashirika ya misaada kama Amerika? Una mashirika ya misaada kama Asia? Kwa hiyo anayezungumzwa hapa sio huyo anayekusaidia ili uwe mtumwa. Anayezungumzwa hapa ni yule aliyekupa kitu uinuke. Maana kuna wawili wanaotoa. Kuna anayekupa kitu uwe nani? Mtumwa. Kuna anayekupa kitu ufanyeje? Uinuke. Ni vitu viwili tofauti. Maana nazungumza hapa wale wenye mashirika ya misaada wasije wakasema mbona na mimi natoa. Unatoa kwa nia ya kufanya wenzako watumwa. Sasa sio wewe huzungumzwe hapa. Naomba leo niseme, kama hutatoa matunda basi. Kama unatoa matunda na kusema umemsaidia Mungu Baba. Maana kuna mnaotoa mnamsema mmefanyaje? Mmemsaidia Mungu Baba. Mungu Baba hasaidiwi. Unatoa ili na wewe uishi, kwani pumzi ya kwako? Hapo hamuongei. Ni ya nani? Ni ya Mungu Baba. Uhai ni wa nani? Ni wa Mungu Baba. Unajua mjini kuna kampuni inaitwa Life Insurance. Si ndio? Hivi mwenye life insurance ni nani? Ni Mungu Baba. Kwa hiyo nakusihi sana usitoe matunda au ya fungu la Mungu au ya shukrani ukasema nimemsaidia nani? Mungu Baba. Mnakosea, msifanye hivyo. Toa kwa moyo wa shukrani kwamba na yeye alikupa ukazaliwa, akakupa kichwa, akakupa kanisa, akakupa watoto, akakupa kuishi, amekupa umri, amekupa kuheshimiwa, amekupa kituo, umekuwa kuhani, Unasimama mbele ya wengine unaongea, amekupa heshima, ndio utoe. Lakini kusema nimemsaidia Mungu Baba, nyie acheni hivyo. Ni makosa, ni matusi, sio matusi hayo. Hapo nilikuwa nafafanua hapo kwamba mbona wote tunatoa, ila kuna wengine wanatoa kwa ajili ya kucolonize wenzao kwa kilugha. Haya, 44, endelea nani? Genesis.
Iko nianze wa 44. Mstari wa 44 ile Mathayo 25. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au mgonjwa au u kifungoni, tusikuhudumie? Na atawajibu akasema, amin nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
Sawa. Kwa hiyo basi ninakuomba sana leo uchukie kukaa kushoto. Kwa sababu kushoto alikuwa anapamiliki nani? Ufunuo. Sasa majira imefanyaje? Imeisha.
Sasa hivi ni majira ya ambayo ni majira moja halisi. Sasa hivi ni wakati wa kukumbatiwa na Mungu Baba. Sawa? Ni wakati wa shamba jipya. Ni hivi, kwa wale ambao mliwahi kuwa wachungaji kwenye madhehebu, mnafahamu kabisa kwamba fungu la 10 ilikuwa mali ya nani? Kwa nini? Shamba ni la kwake, sio la Mungu Baba. Ila sasa hapa kulia shamba ni la nani? Ni la Mungu Baba. Lazima tutoe kwake. Shamba ni lake. Na shamba ulishaambiwa ni maisha yako, kanisa wako, kichwa wako, watoto wako, agano lako, familia yako, biashara yako, ujuzi wako, magari yako, mashamba yako, mifugo yako, ni nini? Ni shamba. Lakini ni la nani? Ni la Mungu Baba. Sasa huko nyuma tumekuwa hatutoi na hatukupata madhara, ila kuanzia leo tutapata madhara. Yaani mnakubali au hamkubali, lakini ndivyo ilivyo. Manake Mungu Baba yeye ni wa majira. Amefundisha we, sasa amefika wakati wa kufanyaje? Wa kutenda. Yaani wengine mmekata muda mrefu kabisa kutoa matunda, muda mrefu kabisa, ila hamkudhurika. Ila sasa hivi sizungumzi hivi kwamba nalaani, nafundisha kweli. Maana ni wajibu wangu kufundisha nini? Kweli. Yaani baada ya leo kwa kweli usipotoa matunda utadhurika. Unajua ni kwa nini? Ngoja niwaambieni. Mwanzoni kule duniani walikuwa na moyo wa nani? Na wa nani? Sasa haupo. Utapata uhai wapi? Yaani kilichokuwa kinawasaidia katika kuwa na jeuri na kiburi ni kwa kuwa walikuwa wamechukua moyo wa nani? Na wa nani? Maana umeona neno naye alikuwa nani? Na roho naye alikuwa nani? Mungu. Kwa hiyo wanasema wewe imba tu utachoka. Sasa imefika mahali umebaki moyo wa nani? Wa Mungu Baba. Kwa hiyo tegemeo tena la uhai mwingine haupo. Lazima tuupate kwa nani? Sasa mimi ndio huwa nafundishaga hivi hivi bila kufoka, bila kutoka mate mdomoni. Hivyo hivyo. Manye mnataka mpaka naye foka foka na kucheza cheza, sijui na mbwembwe. Ndio mnaelewa hapo. Ndio hivyo tayari. Ndio imeshatokea hivyo. Kwa sababu Tanga wametuimbia wimbo unaitwa Mwenye Uhai Mmoja. Ikaonekana kama vile sio kweli. Unajua Hefsiba uliwahi kuimba ukawakumbusha watu Elia alichosema. Nakumbuka siku hiyo walienda kuitana, akasema jamani njooni msikie Hefsiba anavyoimba. Lakini Hefsiba yeye alikuwa ameimba akiwakumbusha Elia kwamba mimi nikoseeni mtasamehewa, ila huyu mkimkosea hamta. Imewatokea haijawatokea? Sasa na nyie leo nawaambieni, kuanzia leo usipotoa matunda umekwisha. Maana huko kwingine mlikokuwa mnategemea hakuna. Masuala ya supu siongee, msije mkasema najipigia debe. Hiyo sisemi. Hiyo sisemi. Jamani, msije mkasema sikufundisha. Aliyekuwepo kabla ya wote ni nani? Pointi ya kwanza sana. Esther, kabla hujaondoka, simama hapo hapo nimalizie hiyo point. Hapo hapo. Sikilizeni sasa. Namalizia hii point. Naomba isikilize kwa upendo.
Kipindi cha Mungu Neno au Mungu Mwana na Mungu Roho ilikuwa ni unabii. Lakini kipindi cha Mungu Baba ni halisi. Nirudie. Kipindi chote cha Mungu Mwana au Mungu Neno na Mungu Roho ilikuwa nini? Unabii. Ila kipindi hiki cha Mungu Baba ni nini? Ni uhalisi. Basi ibada imetimia. Simama tushukuru. Na kuruhusu sasa. Nitaka tu usikie hiyo point. Yaani huko kote tulikotoka ilikuwa ni unabii. Ila kuanzia leo ni nini? Halisi kabisa. Nini jamani? Halisi. Haya, simameni tushukuru. Nakusihi sana usiishi bila kutembea na sauti. Sawa? Usifanye kitu bila nini? Sauti. Uhakikishe unatenda kwa nini? Kwa sauti. Ndio utafanikiwa. Sasa Genesis, baada ya kuwa wamehama hawa na kuruhusu malizie darasa, ila uhakikishe sasa wiki ijayo makuhani wa mataifa nao wanakuja, na uhakikishe makuhani wa Mwanza wapo, wa Geita wapo, wa Shinyanga wapo, na wa Musoma wapo, na wa Songea, maana sijawaona hao. Wale niliwaruhusu kwa sababu ya kuzindua, na nimeshatuma mwakilishi akafundishe huko, ila au hakikishe wapo. Wiki ijayo makuhani wa mataifa yote ambayo yamepokea nini? Kanisa. Urudie kama ulivyofundisha ili na wao wafanyeje? Waelewe. Ndio. Unajua malango matatu ni mengi sana ukiwa unafundishwa. Si kweli jamani? Hata 1 hour sinatosha kuelewa kama umekusudia kuelewa. Kweli kabisa. Ili wakawahamishe uzao. Si wao wamehama na wao wakahamishe. Ase na Manyara sijawaona bwana. Nimeona kuhani wao tu, lakini wengine wote sijawaona. Na wao hakikishe wapo. FC banapandaga basi peke yake. Haya. Wawepo kabisa. Maana jamani, sasa hivi kama unajipenda uhakikishe sauti unaenda nayo. Kama unajipenda, lakini kama hujipendi basi ujanja mwingine hakuna. Naomba sasa tushukuru kabisa kwamba tunahama. Mmeshapoa tayari. Kumbe mnapenda kushoto eh? Naomba tushukuru sasa. Baba, kwa damu yako tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa. Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Baba, ninakupenda na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote unayoyatenda. Baba, niseme nini kama sio kubariki kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mema. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuhimidiwa. Umeonekana kwa namna ya ajabu, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe. Ninakupigia makofi ya kukushangilia kwa ajili ya hayo uliyotutendea kwa damu yako. Yes. Yes. Mambo mazuri eh? Mimi nasikia raha, si wewe? Unajua jamani, ngojeni niwaambieni. Huu upendeleo huu tuliopewa, wengine hawakupewa.
Naomba tuupokee kwa furaha tu. Huu upendeleo tuliopewa tuupokee kwa nini? Kwa furaha. Kweli ni mkubwa mno. Unajua upendeleo wenyewe ni upi? Ni pale unapoambiwa hata kama ulikuwa mchawi, ukiamua kuacha hufi. Sio upendeleo wa jamani huo. Ni kweli. Mimi sijawahi kusikia hiyo statement kwenye ulokole. Sijawahi. Sijawahi. Nimewaambia nimekaa kwenye ulokole miaka 47. Sijawahi kusikia. Kwa hiyo ni upendeleo mkubwa mno tumepewa. Si kweli? Kwa hiyo mimi naomba tuupokee. Upendeleo tufanyaje? Tuupokee. Makazi ya Mungu Baba na nini? Na uzao wake. Pale kwenye mkono wa kuume wenye nini? Wenye nguvu ya kuokoa. Aliyatunza hayo makao, hayajawahi kuguswa na hayataguswa. Ni upendeleo mkubwa sana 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 sana. Mimi sijui nyewe mnaonaje? Upendeleo mkubwa sana sana. Na hata kama unasema una fedha, ungezipatia wapi sasa? Huko kushoto kuna wenyewe walikuwa wanamiliki, kwa sababu huo moyo wa neno na roho, waliokuwa wanapata fedha ni wale ambao walikuwa wanaumiliki. Wangeruhusu kupata fedha? Wasingeruhusu. Ila sasa hivi ni zamu yako kupata fedha ukiwa hapa. Ni nini? Ni zamu yako. Na Songwe wapo kumbe bwana. Sawa kabisa. Tena nasikia huko ni dhahabu tu. Sawa kabisa. Mnanipata lakini? Unafahamu mimi najiuliza sana, ingawa haifai kujiuliza. Makuhani nikiwaambia njooni hawaji. Mjue ndio tumeanza ufahamu wa huko nyuma kote ukuwa wenyewe, huu wa sasa hivi. Huu wa sasa hivi ndio wenyewe. Asena Kagera uhakikishe wapo, maana nimewaona sana. Yaani ile mikoa yote ambayo hawajaji uhakikishe wapo. Haya, sema Mungu Baba. Au wao wako bustani mpya huko. Wako bustani mpya eh? Haya. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako na rehema zako. Ninakushukuru kwa kuwa asubuhi ya leo tunahama kabisa kutoka kushoto tunaingia kulia, mahali ambapo ni makazi yako. Hujawahi kutoka hapo, ila ulitafuta namna ya kuja kutusaidia ili na sisi tuvuke tuishi mahali unapoishi wewe. Tunalibariki jina lako kwa upendo wako wa ajabu ambao umetufanyia lango la leo kutuhamishia kwenye makazi yako ambayo yako kulia. Tunasimamisha toba yako we mwenyewe leo hii, kwa kuwa tuling'ang'ania mno kushoto, tuling'ang'ania mno ufahamu wa kushoto badala ya ufahamu wa kulia. Niwaulize, hivi mnajua barabara mpya ni nini? Barabara mpya ni ufahamu unaosababisha uishi kwenye makazi ya nani? Yeye hapitii njia iliyosonga. Yeye hapitii njia iliyosonga. Ndio maana sasa hivi ukihubiri kidogo tu mjini wanakuelewa, lakini ukihubiri wakati wa mwana na wakati wa roho walikuwa hawakuelewi. Wao wanataka vitu halisi. Sasa halisi mwenyewe ndio huyo amekuja. Na kwa pia hawajawahi kuona vitu halisi. Vitu halisi sasa hivi viko kwa nani? Kwa Mungu Baba. Na hiyo ndio barabara mpya. Sawa jamani? Haya, sema Mungu Baba, tunalibariki jina lako kwa kuwa sasa ni wakati wa kuishi kwenye shamba Jipya, ni wakati wa kutembea kwenye barabara mpya kabisa ambayo ni ufahamu wako wewe Mungu Baba usiyepitia njia iliyosonga. Tumeelewa ya kwamba sasa kanisa Malkia yuko na wewe, mkono wa kuume wa kwako unaookoa, ule mkono sioshindwa. Wewe mwenyewe umejiokoa na umeweza kutuokoa hata sisi. Tunalibariki jina lako kwa upendo wako, jina lako libarikiwe kwa ajili ya haya yote ambayo unaendelea kututendea. Tunakushukuru kwa kuwa leo wote tunaokupenda, tunaotaka, tumehamia kulia kuanzia sasa hivi. Tunakataa kuendelea kukaa kushoto, mahali ambapo tunachangamana na maovu na uovu, mahali ambapo kuna magonjwa, mahali ambapo kuna mambo mabaya. Hayo mabaya yote tumeachana nayo, uyateketeze, uyazike wewe mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa upendo huo ambao umetuonyesha asubuhi ya leo. Tunapokea kuishi na wewe kwenye makazi ya kulia, sio kushoto, kwa damu yako imekuwa. Lete matunda ya shukrani. Leta matunda ya shukrani.
Umenitendea mambo makubwa sana, siyoweza kuhesabu maishani mwangu. Umenitendea mambo makubwa
Nani waliwahi kupita kwenye makanisa ya kilokole? Mnakumbuka ile unaweza sikilizeni sikilizeni Bwana asema. Hii hapo. Lakini ujue ilikuwa sio Bwana asema. Ilikuwa ni yule aliyemkamata. Anakupeleka anakotaka. Na mwisho wa kanisa hilo ilikuwa inaishia vipande vipande. Kwa sababu aliyekuwa anasema sikilizeni sikilizeni Bwana asema ni nani? Na aliyekamata hao. Sasa ndio imeishia hapo. Kwa kweli lazima tumshukuru Mungu Baba. Hakuna kizazi kilipata neema ya kufika hapo. Hakuna. Lazima tushukuru. Lazima tushukuru. Lazima tushukuru. Sawa eh? Yaani unajua hapa sisi sherehe ni kila siku. Sherehe ni kila siku. Kwa sababu sasa Mungu Baba anatupa vitu vikubwa vikubwa kila wakati. Kwa kweli lazima tushukuru. Lazima tushukuru. Sio kawaida hii. Na mimi ukisema kwamba hujui, anayejua ni yule tu anayesimama mbele yetu, unafanya makusudi. Kwa jinsi tunavyofundishwa hapa, unafanya makusudi. Wewe ni mchafuzi tu. Ila sasa hatuchafuki sasa hivi. Sasa naomba nimalizie hapa. Juzi kuna kijana nilimpaka mafuta hapa awe kuhani. Vijana wenzake wakaanza kumzomea. Wamemzomea hilo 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 hilo. Na lenyewe linaenda kushinda na njaa kama makuhani wengine. Sasa kesho yake akaniandikia barua nzuri kweli kweli. Lakini haitoki kwake, ameshawishiwa na wenzake. Sasa hivi simuoni. Yupo yule pale. Hivi faida kweli? Wewe unakubali kushawishiwa na vijana wenzako kweli? Unavyopendezea hivyo kusimama na maiki halafu nakubali. Kama na nyie vijana, kwa nini mnachukia ukuhani? Huyo amepakwa tena hakuna aliyewahi kumpaka mafuta ya kama nilivyompaka huyu. Kapakiwa huku juu halafu nyie mnamdanganya. Ni kama binti ikionekana amechumbiwa na kuhani, sasa hilo linaenda kuvaa kanga moja kama mke wa mchungaji. Yeah. Basi maana kuna mkoa mmoja anasema, hey, unavaa kanga moja kama mke wa mchungaji. Kuna methali kwenye mkoa fulani, siutaji. Ndio wanaambianaga hivyo. Jamani, makuhani nyinyi ndio mnasababisha ukuhani udharaulike. Nyinyi ndio mnasababisha mpaka hawa vijana wanaogopa ukuhani. Sasa hilo kundi lote linalotaka kuja litafundishwa na nani? Kaeni vizuri jamani, wapende ukuhani. Kaeni vizuri bwana. Kwa sababu huyu atakuwa amemsimulia, unaona fulani siku hizi, unaona alivyopauka, watakuwa wamemwambia unaona fulani, akaamini. Kaeni vizuri bwana jamani, ili wapende hii kazi. Bwana ukuhani mzuri bwana, acha namna hiyo bwana. Kamtoe mwenyewe bwana. Maana alianza kuniambia mimi nasomesha wadogo zangu namtunza mama yangu, nitapata wapi fedha tena? Ndio alianza kuniambia. Yaani mnataka mniambie hii kazi ninayofanya hapa ni ya kipumbavu kweli? Kweli?
Mnataka mniambie nilivyokuwa mchumi wa serikali ndio nilikuwa safi, ila hapa nafanya kazi ya kipumbavu? Acheni bwana. Nilivyokuwa mchumi wa serikali sawa kwa majira hiyo, lakini sasa hivi sawa zaidi. Si sawa? Hey. Jamani, namtukuza Mungu Baba. Imebidi nitumie nguvu kubwa kumrudisha, wana walikuwa wameshampeleka shimoni kabisa. Namtukuza Mungu Baba kabisa. Heri, mna furaha? Mkubali bwana kuhamia kulia. Na Mungu Baba alikuwa anatafuta mmoja tu amhamishe, si huyo hapo amehama sasa. Ina maana sisi wote tumehama. Kwa hiyo hakuna bahati mbaya. Ina maana sisi wote tumefanyaje? Tumehama. Ila makuhani, sikilizeni sasa. Namalizia hapo. Nyumbani, nyumbani, nyumbani. Kanisa anajua tabia ya baba kuliko uzao. Nishawahi kulisema hilo kwamba kanisa akishaona baba amekuja sura imebadilika, na watoto leo mkae vizuri, mimi huyu namfahamu. Msichezecheze ovyo mkamsumbua. Sasa makuhani hapa mmefurahi, ila mkitoka mnakuwa wengine. Ndio kinachosumbua uzao wa Mungu Baba. Uzao wa Mungu Baba hawana shida, ila makuhani. Maana makuhani wafananisha na mama nyumbani, akifundisha vizuri tu watoto wanakaa sawa. Sasa kama kuhani uzao anakuja kwako anasema, kwa kweli hata mimi nina mashaka na hili, ila ngoja tu tusubiri kitakachotokea. Sasa hapo umemuingizia nini huyo sasa? Sumu. Hajua aende kulia au kushoto. Sasa naomba makuhani muwe na hakika. Muwe na hakika na huyu Mungu Baba. Sawa jamani? Haya, tushukuru sasa. Baba, tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Ni Mungu Baba mzuri wa ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza na kubariki kwa kuwa umetutendea haya ambayo hayajatokea. Tuna furaha kubwa Baba, tunakushangilia kwa ajili ya uliyotutendea kwa damu yako. Imekuwa, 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 imekuwa. Yes. Sasa itabidi mumpe nauli amfuate mwalimu. Mwalimu ameenda Kigoma. Ila leo akae kwenye darasa. Lakini kesho mpe nauli aende Kigoma kule, maana nimwambie akae karibu na mwalimu. Mpe na posho ili kwa sababu swali lake kubwa ni posho. Ndio ilikuwa swali lake kubwa. Kama ameambiwa makuhani hawana posho, sasa imemtia wasiwasi. Ameambiwa makuhani wanauza vitanda, wanauza magodoro, wengine wanauza viwanja vya kanisa ili wale. Sasa imemtia wasiwasi sana. Heri, mna furaha kabisa kabisa. Mimi na furaha kubwa mno kwa sababu leo tuna makazi pamoja na Mungu Baba. Kabisa. Tuna makazi pamoja na Mungu Baba kabisa. Sasa na zaidi, Nataka ukaniandalie mkutano Iringa ambao haujawahi kutokea. Wale maprofesa wote wa theology waalike, na wale maprofesa wa saikolojia na falsafa wote waalike, maana na Iringa wako wengi kuliko mkoa wote ule. Na uhakikishe walimu wote wa Tumaini University wamehudhuria, na ikiwezekana na wanafunzi wote wa Tumaini University wahudhurie. Halafu shangwe, uende pale ambapo kuna daraja la Mungu ukanyage, uliambie hivi, hilo daraja sasa limevunjika. Usiogope kupanda na usiende peke yako, uende na makuhani. Unalifahamu daraja la Mungu liko Mbeya kwenye mlima fulani. Maana ulikuwa uruhusiwi kwenda kwa Mungu Baba, ulikuwa unaambiwa mpaka kupitia kwenye daraja la nani? La Mungu. Kwa maana gani? Usifikiri daraja lipo tu hivi hivi, lina maana lile. Kwa hiyo shangwe, ukitoka hapa, tunaona nilivyotaka kumdondosha Esther hapo. Ukitoka hapo uende pale, uende na makuhani waambie, wewe daraja la Mungu umevunjika, sasa hivi tunakaa na Mungu Baba kabisa kabisa. Kustareheshwa na uende pale ambapo wamishonari waliuawa, kama upafahamu utauliza, umalize hilo jambo kwamba hakuna atakayeuawa tena akiwa anaeneza sauti. Hivyo ndivyo tulivyohama. Kwa kweli nina furaha kubwa leo, mambo ni mazuri mno, mambo ni mazuri. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa tumehama eneo la vilio, la shida, la maombolezo, la ujinga, la upumbavu, la giza, la ukiwa na utupu. Tumehama kabisa eneo la upofu, la hasara, la majira mbaya. Tumehama kabisa eneo la uchafu wa kila aina, unyonge, utumwa, mahangaiko, maskini na ufukara. Tumehama kabisa mahali pa ufukara, pa mizimu, pa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Tumehama kabisa mahali pa jeshi la pepo wabaya na wakuu wa giza. Tumehama kabisa mahali pa mafarakano, pa kiburi, pa jeuri, pa magonjwa, pa madhaifu ya kila aina. Tumehama kabisa mahali pa vita, pa hila, pa sumu, pa nyoka, pa mkia wa nyoka, vumbi na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tumehama kabisa mahali pa kuchoka, kuishiwa, kufilisika, uchawi, shirikina, wanga, ulozi, unajimu na kila aina ya ufundi. Leo tumehama kabisa mahali pa huzuni, pa kuugua, mahali pa wanga, mahali pa uasi, pa dhambi, pa uovu na ukafiri na vinyago, mahali pa chuki, pa dharau, pa matusi na roho mbaya. Leo tumehama kabisa mahali pa kifo, pa mauti na yote yanayofanana na hayo. Kuanzia sasa hivi tumeingia kulia, mahali ambapo pana kicheko, furaha, nderemo, vifijo, mahali ambapo pana kweli, mahali pa uongo.
Tumeingia mahali pa kuimba, mahali pa utajiri wa kutisha, mahali pa amani, pa kuzalisha kwa sauti ya Mungu Baba. Tumeingia mahali pa kuelewana, pa kuinuana, mahali pamoja, mahali pa nuru peke yake, mahali pa kuona fursa za mambo mazuri. Tumeingia mahali pa faida peke yake, mahali pa majira njema peke yake. Tumeingia mahali pa ushujaa na uhodari. Tumeingia mahali pa mambo ambayo ni huru, tena uhuru wa Mungu Baba mwenyewe, mahali pa furaha peke yake, mahali pa kustareheshwa pande zote. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hatuangamii tena kwa damu ya Mungu Baba. Imekuwa hiyo. Kila mmoja shukuru Baba, tunakupenda, unastahili kuabudiwa. Ni wewe uliyetutendea haya. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Baba. Matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno, rehema zako ni kuu mno. Niseme nini kama sio kubariki na kutukuza? Niseme nini kama sio kuinua? Unastahili kuabudiwa, wema wako unatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakubariki kwa ajili ya hayo uliyotutendea Baba. Tunakushangilia na kutukuza, maana ni wewe uliyetutendea haya kwa damu yako. Yes, sogeeni sasa. Baba ninakuabudu, Baba ninakuinua, hakuna kama, hakuna kama
Nasema Baba,
Baba ninakuabudu, Baba ninakuinua, hakuna kama
oh, hakuna
Yes. Sasa ibada hii tunaipeleka kila mahali ili wasije wakasema tulihama lini. Wajue kabisa tumefanyaje? Tumehama. Hiki ndio kile kipindi mlikuwa wawili kitandani, unakuta mmoja, sio kwamba unanyakuliwa. Maanake watu wanaanza wengine wameanza kushtuka. Makazi ni hapa hapa juu ya nchi. Ila point ni hii, mmezaliwa wote ni identical twins. Mmoja ni tajiri, mwingine ni maskini. Kwa kuwa tu mmoja amemkataa nani? Mungu Baba. Basi ndio hiyo. We muulize na zaidi atakwambia alipokwenda Sumbawanga na alipokwenda kule Katavi. Kuna wale mfano, jamani mimi nilidanganywa. Nisikilize na zaidi. Na zaidi na yeye akaanza mikwara sasa. Kwa hiyo ndio kipindi hiki. Hapo ndipo walijua thamani ya Nazaidi sasa. Hata mimi sikuwa najua kama na mikwara namna hiyo. Kwa hiyo tunapeleka hii ibada kila mahali.
Kwa sababu uzuri wa Mungu Baba havizii. Wala hajaja kama mwizi. Hajapiga parapanda. Hajaongea. Kila kitu anaongelea wapi? Sebuleni. Na anaweka kwenye YouTube kila mahali. Kwa hiyo hajavizia. Kwa hiyo ni vizuri na ndugu yako ukamwambia, jamani, jamani, jamani. Jamani, tafadhali sana. Tuende kwa nani? Kwa Mungu Baba. Sawa? Ili usiongee kama vile wainjilisti walivyokuwa wanaongea mpaka jasho lina. Ongea vizuri tu, taratibu. Labda hajawaeleza kuhani aliyeko Tanga ameenda wapi, Mkinga kunaitwa. Mkinga amepita tu hivi, kumbe akapita pale ambapo kuna macho ya ziada yale mengine. Wakati anarudi akakuta kijiji kizima kinamsubiri, wazee, kina mama, vijana. Wakamwambia hivi, sisi ni zaidi ya Zakayo. Wakamwambia hivyo hivyo, sisi ni zaidi ya Zakayo. Zakayo alikaa kwenye mti, sisi tumekusubiri barabarani. Tuna maswali, hebu tuambie. Wakaanza kumhoji maswali yote, akayajibu vizuri. Kwa ndio kipindi hiki alipomaliza kujibu vizuri, wakasema tunakupa eka hizi ujenge kanisa. Na yeye akasema mniongezee mbili, akasema tunakupa. Sawa. Success. Nani aliyekupeleka nyuma? Uko nyuma siku hizi? Uko wapi? Haya. Kwa hiyo tuna hamu na tuangalie hivi hivi. Heri heri. Kwa hiyo tunapeleka hii ibada kila mahali ili isije kaonekana tumevizia. Unajua tunavyopeleka ibada hivi wanaona, na wewe ukiwaendea sasa physically inakuwa rahisi kuelewa. Kwa kuwa ibada ilishakutangulia huko, wakasikia kwamba kumbe ni majira ya nani? Ya Mungu Baba. Sema Mungu Baba, tunalibariki jina lako kwa upendo wako. Tunakushukuru kwa kuwa leo umetuhamisha kabisa tukae kwenye makazi yako. Wewe makazi ya raha, makazi ya moja, makazi ya shamba jipya, makazi ya barabara mpya ambayo haijasonga, haina shida, haina vilio, haina magonjwa, haina kukonda wala kupauka. Leo hii tunalibariki jina lako kwa kuwa ni makazi ambapo umekumbatia huduma ya kila moja. Tunalibariki jina lako kwa kuwa wala hujavizia, umetufundisha pole pole hadi tumeelewa. Leo hii tunashiriki kupeleka hii ibada kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Ibada hii tunaipeleka kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Ibada hii tunaipeleka Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand. Ibada hii tunaipeleka kila mkoa, kila tarafa, kila kata, kila kijiji, kila kaya, kila kitongoji, kila nafsi ielewe kabisa ya kwamba Mungu Baba amekuja na sasa anaishi na uzao wake, sio kushoto tena, ni kulia, mahali ambapo ni mema peke yake. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kwenye nukta, sekunde, dakika, masaa, malango yote, na hata kwenye siku ibada hii imesikika kwenye wiki zote, miezi yote na umilele wote, miaka yote, hii ibada imesikika, imeeleweka. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hata kuzimu leo wameelewa, hata ujinini wameelewa ya kwamba haiwezekani tena kumwibia Mungu Baba, na hata ile nguvu ya Mungu waliokuwa nayo imeyeyuka moja kwa moja. Ile nguvu ya maherizi yote imeyeyuka, vyote walivyokuwa wameiba kwa levo ya Mungu vyote vimeyeyuka kwa damu yako. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa kuwa ibada hii imesomeka Equator, Capricorn, Cancer, Longitudo, Latitudo, hata wale wote waliokuwa wanamiliki ulimwengu wa roho leo wametambua ya kwamba majira ya kuiba imeishia mahali hapo. Tunalibariki jina lako, maana hata wachawi, washirikina, wanga na walozi na wanajimu wote leo wameelewa ya kwamba haiwezekani tena kumwibia Mungu Baba. Tunakushukuru.
Sasa Joshua Eluli, kwa nini usimpigie simu ufahamu mkaenda pale kwenye ule ukumbi huu hapa? Maana ufahamu yuko kule. Sasa project manager yeye yuko hapa. Na wewe unapendeza kweli. Tena wewe umevaa hivyo hivyo bwana. Uende bwana. Huo hapo, huo. Huo wa ACC. Mwende muangalie. Maana mlishaambiwa hamjaenda. Jamani, mmebarikiwa kuliko wote. Mmebarikiwa, mnapendeza. Mambo ni mazuri kabisa. Kila anayekuuliza umwambie sasa hivi anakuona uko tofauti kwa kuwa uko kulia, uko kushoto tena. Mwambie kushoto wanakaa mbuzi. Wewe sio mbuzi. Mmebarikiwa. Aisha ibada. Aisha ibada.
Imekuwa. Basi kama hata kitendea kazi. Sema cha Mungu Baba, tunakushukuru, tunakubariki. Asante kwa ajili ya sauti mpya kabisa ya asubuhi ya leo iliyokuja na bustani mpya kabisa, bustani ambayo imetupa makazi ya Mungu Baba na uzao wa Mungu Baba kwa amia rasmi mkono wa kulia kwa damu ya Mungu Baba mwenyewe. Asante Mungu Baba kwa kuwa hii ibada naiendeleza sasa, nitazalishia kwenye mkono wa kulia, nitafanyia wajibu wa utajiri mkono wa kulia. Chochote ambacho nitafanya sasa kiko kulia, kwa kuwa sasa ni majira ya kuwa tajiri, majira ya kuinuka kuwa juu, kwa kuwa sasa utajiri ni wetu na ni halisi kwa damu ya Mungu Baba. Imekuwa.
Imekuwa. Makuhani ambao hawakupata vitabu vya kituo, kuna cha kwako alafu kuna cha nini? Cha kituo.
Nimeshawapa baba.
Umeshawapatia?
Ndio nashukuru.
Ila na vya kwao pia wapate. Kuna cha kituo.
Kwa maana hiyo natakiwa na vitabu viwili sasa. Na fedha mlete. Njoo hapa niwape cha pili cha pili sasa. Cha kwako na cha kituo.
Sawa.